Wapendwa watazamaji wa TV yetu ya Tumaini, karibuni katika kipindi chetu cha Ijue Liturujia ya Kanisa Katoliki, na ninayewaletea kipindi hiki ni mimi Padre Clement Kihio, katibu mtendaji kutoka idara ya liturujia, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Kabla hatujaendelea na kipindi chetu, tuanze kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Uje Roho Mtakatifu, uzienee nyoo za waamini wako, washa mapendo yako, peleka Roho wako, vitaumbwa upya na nchi zitageuka. Tuombe. E Mungu uliyefundisha nyoo za waamini wako, ukiwaletea mwanga wa Roho wako Mtakatifu, tunakuomba utuongoze na yule Roho, tupende yaliyo mema, tupate daima faraja zake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Wapendwa watazamaji wetu na wasikilizaji wetu wa kipindi chetu cha Ijue Liturujia ya Kanisa Katoliki, basi tunaendelea leo na mfululizo wa utaratibu wa masomo ya Misa Takatifu, na leo tunagusa sehemu ya pili, vipindi vyenye nguvu katika liturujia. Katika kipindi chetu kilichopita tuligusia masomo ya Misa Takatifu katika ujumla wake, lakini leo tunagusia vipindi vyenye nguvu katika liturujia. Swali la kwanza la kujiuliza, hivyo vipindi vyenye nguvu ni vipi? Inawezekana muumini au rafiki yangu msikilizaji huelewi vipindi vyenye nguvu katika liturujia ni vipi. Vipindi vyenye nguvu katika liturujia ni kipindi cha Majilio, kipindi cha Noeli au tunasema kipindi cha kuzaliwa Bwana, kipindi cha Kwaresma na kipindi cha Pasaka. Kwa hiyo ni vipindi vinne. Vipindi vinne. Nimesema hivi lakini ni vinne katika liturujia. Manake Majilio, Noeli, Kwaresma pamoja na Pasaka. Sasa masomo yanakuwaje katika vipindi hivi vyenye nguvu katika liturujia? Tuanze na kipindi cha Majilio. Dominika, katika siku hizi za Majilio, kila injili ya Dominika ina wazo la pekee. Maanake lazima kila Dominika ina wazo lake la pekee. Dominika ya kwanza wazo lake, la pili, la tatu na nne. Dominika ya kwanza ya Majilio, wazo kuu ni kuhusu ujio wa Bwana. Na ujio wa Bwana. Na Dominika ya pili na ya tatu ya Majilio, wazo kuu linamgusa Yohane Mbatizaji, ujio wa Yohane Mbatizaji, ye mtangulizi kabla ya kuzaliwa na hata kabla ya kuanza utume, huyu ni mtangulizi. Na Dominika ya nne ya Majilio, wazo kuu linahusu mambo yaliyotanguliwa kuzaliwa Bwana. Kwa hiyo utasikia hadithi kwamba itakuwaje, atakavyozaliwa itakuwaje. Kwa upande mwingine tunapata masomo ya Agano la Kale, vile vile tunapata masomo ya Agano Jipya. Masomo ya Agano la Kale kwa wakati huu yanaongelea mambo ya kubashiri mkombozi na nyakati za ukombozi. Kwa hiyo ni masomo yanayogusa, lakini sana sana somo la kwanza linatoka katika kitabu cha nabii Isaya. Isaya anagusa kwa namna ya pekee mambo ya ukombozi. Kwa upande mwingine, masomo kutoka waraka fulani wa mtume yanatetea na kutangaza imani kulingana na msimamo wa liturujia kwa kipindi hiki cha Majilio. Na siku za juma, maanake kuanzia Jumatatu hadi Jumamosi, masomo yanakuwaje? Siku za juma yanatolewa masomo ya namna mbili. Namna ya kwanza yanaanzia Jumatatu ya kwanza, maanake tushaanza ile Dominika, Jumatatu ile inayofuata hadi tarehe 16. Kwa Jumatatu hadi tarehe 16. Hiyo ni namna ya kwanza, mfululizo wa namna hiyo.
Kwa hiyo tarehe 16 Disemba hadi tarehe 16 Disemba. Halafu masomo ya namna ya pili ni kuanzia tarehe 17 Disemba hadi tarehe 24 Disemba. Katika sehemu ya kwanza, maana yake kutoka ile Jumatatu hadi tarehe 16 Disemba, kuna mfululizo wa pekee. Masomo yamechaguliwa kutoka kitabu cha nabii Isaya, maana yake yanahusu ubashiri zaidi. Masomo hayo husomwa kwa kufuata mpangilio wa kitabu hicho cha nabii Isaya bila kuruka zile sehemu muhimu zinazosomwa siku ya Dominika. Kwa hiyo hata masomo yanayosomwa Dominika utayasikia katikati ya wiki. Masomo ya Injili kipindi hiki kwa siku hizo yamechaguliwa kulingana na mawazo yaliyomo katika somo la kwanza. Kwa hiyo unaona somo la kwanza siku zote linaendana na somo la Injili. Kuanzia Alhamisi ya juma la pili la Majilio, masomo ya Injili ni juu ya Yohane Mbatizaji. Kwa hiyo Alhamisi juma la pili la Majilio unasikia habari za Yohane Mbatizaji, atakavyozaliwa, atakavyomtangulia Bwana na kadhalika. Na somo la kwanza hivyo laweza kutoka katika kitabu cha nabii Isaya au laweza kutoka somo lolote linalolingana na wazo la Injili. Katika juma la mwisho la Majilio, yaani juma moja kabla ya kuzaliwa Bwana, masomo ya Injili yanachaguliwa kutoka katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo pamoja na Injili ilivyoandikwa na Luka. Masomo haya ya Injili yanahusu matukio yaliyotokea karibu na wakati wa kuzaliwa Bwana. Kwa hiyo ni wiki la mwisho, lakini masomo yake yote yanaelezea ule wakati wa mwisho kabla hajazaliwa Bwana. Na masomo ya kwanza yanachaguliwa kutoka katika vitabu mbalimbali vya Agano la Kale, ili mradi tu yawe yanarandana na wazo la Injili. Aidha, masomo hayo yote yawe yanabashiri juu ya ukombozi. Kwa hiyo juma lile la nne, somo linaweza kutoka kitabu chochote katika Agano la Kale, lakini yawe yanahusu kubashiri kwa kuja kwa mkombozi. Hicho ni kipindi cha Majilio. Sasa tuje kipindi cha kuzaliwa Bwana au kipindi cha Noeli. Sasa inakuwaje siku za Dominika, siku za sherehe pamoja na sikukuu katika kipindi hiki cha Noeli? Katika kisha lile la Noeli na katika misa tatu za sikukuu ya kuzaliwa Bwana husomwa masomo ya ubashiri kutoka kitabu cha nabii Isaya. Kuanzia kesha lile mtasikia habari za nabii Isaya. Watu wale waliokaa katika giza la uvuli tumeona nuru kuu na kuendelea. Masomo hayo yamechaguliwa kwa kusomwa kama mapokeo kutoka kwa desturi ya Warumi ambayo bado zitatumika katika liturujia na mahali fulani. Masomo mengine huchukuliwa kutoka katika kitabu cha Misale ya Kiroma isipokuwa masomo mawili. Dominika inayotangulia katika oktava, maana yake siku 8 za kwanza baada ya kuzaliwa Bwana, ni sikukuu ya familia takatifu. Tunajua familia takatifu, tunasema ya Yesu, Maria na Yosefu. Injili inayoongelewa ni juu ya mtoto Yesu, pamoja na somo la kwanza ni juu ya maisha ya familia. Somo la kwanza ni juu ya familia. Tutasikia habari za familia. Ewe nyi wanawake watiini waume zenu, na nyie wanaume wapendeni wake zenu. Kwa hiyo inaongelea juu ya familia. Watoto nao wanaambiwa ya kwao. Kwa hiyo inaelezea juu ya familia, somo lile la kwanza. Na siku ya 8 baada ya kuzaliwa Bwana ni sherehe ya Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, ambayo ile ni Januari, tarehe 1 Januari. Kwa hiyo tunaona masomo Yanaongelea juu ya Bikira Maria ambaye ni mama wa Mungu. Na katika masomo hayo yote inaelezwa pia habari ya mwanawe katika somo la Injili, habari ya mwanawe Yesu Kristu kupewa jina takatifu la Yesu. Ni siku ya tarehe 8 ndipo alipewa lile jina takatifu la Yesu. Katika masomo ya Dominika ya pili baada ya kuzaliwa Bwana inaelezwa fumbo la Kristu, hii nafsi ya pili kujifanya mtu. Kwa hiyo linaelezea fumbo la umwilisho, nafsi ya pili kujifanya mtu. Na katika sikukuu ya tokeo la Bwana, manake Epifania, somo huchukuliwa kutoka waraka wa mtume fulani na inaelezwa habari ya wokovu wa watu ambao si wa Kristu. Utasikia habari za mamajusi kutoka mashariki. Walikuwa mbali na Wayahudi, wala hawakuwa Wayahudi. Baadaye tunasikia habari tena za Herode. Kwa hiyo watu wa mbali ambao sio Wakristu, ambao tena sio Wayahudi. Kwa hiyo inaeleza upana kwamba Kristo anakuja si kwa ajili tu ya hawa watu fulani, lakini kwa watu kutoka hata kutoka mbali. Na Dominika baada ya tokeo la Bwana tunaadhimisha sikukuu ya ubatizo wa Bwana. Katika masomo ya siku hiyo yameelezwa habari za fumbo hilo la ubatizo. Tunasikia habari za ubatizo. Huyu ni mwanangu mpendwa wangu, baada ya kubatizwa akitoka katika Yordani. Hicho ni kipindi ambacho ni cha Noeli, lakini ambacho kinagusa Dominika, sikukuu pamoja na sherehe. Sasa inakuwaje siku za juma katika kipindi hiki cha Noeli? Tangu tarehe 29 Disemba unaanza mfululizo wa masomo kutoka waraka wa kwanza wa Mtume Yohane ambao umekwisha anza tangu Desemba 27, yaani sikukuu ya Mtakatifu Yohane, na siku zinazofuata za watoto mashahidi wa Bethlehemu, watoto wale ambao walikufa, waliuliwa kwa sababu Herode alikuwa anataka amtafute Yesu amuue. Kwa hiyo ni watoto mashahidi wasiokuwa na hatia. Injili inaeleza njia mbalimbali alizotumia Bwana za kujitambulisha kwetu kwamba yeye ni nani, yeye ni Masia. Mbinu mbalimbali. Mara tunasikia huko Kana amejitokeza, amefanya miujiza, mambo kama hayo. Kwa hiyo anajidhihirisha kwamba yeye ni nani, anafanya miujiza mbalimbali. Kwa hiyo anajidhihirisha yeye ni nani. Kwa hiyo ni katika kipindi hiki cha juma Yesu anajitokeza katika mtindo huo. Mambo yaliyotukia wakati wa utoto wa Yesu yanasomwa katika Injili ya Mtakatifu Luka kuanzia tarehe 25 Disemba hadi tarehe 30 Disemba. Majira na ishara maalum za kujionyesha kwake Bwana zinasomwa katika Injili ya Mathayo, Injili ya Marko na Injili ya Luka kuanzia tarehe 7 Januari hadi tarehe 12 Januari. Sura ya kwanza ya Injili ya Mtakatifu Yohane husomwa kuanzia tarehe 25 Disemba hadi tarehe 31 Disemba. Siku ile tunasikia habari za Yohane, hata ile sura ya kwanza. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Vinaendelea, alikuja kwa walio wake, lakini walio wake hawakumtambua. Tunakuja aya ile ya 14, naye neno akafanyika mwili akakaa kwetu. Inaendeleza hili fumbo la ukombozi wetu ambalo wengi hawezi kulielewa, hasa wale ambao sio wa imani yetu. Wanasema inawezekanaje Yesu ni Mungu, kwamba alikuwepo tangu mwanzo? Kwa hiyo inasikika kutoka tarehe 25 Disemba. Hicho ni kipindi cha Noeli au kipindi cha kuzaliwa Bwana. Sasa tuende kipindi cha tatu ambacho ni kipindi cha Kwaresma. Masomo yanakuwaje siku ya Dominika? Dominika ya kwanza na ya pili ya Kwaresma husoma habari juu ya kujaribiwa kwa Yesu na kugeuka sura. Kwa tunasikia majaribu na kugeuka sura kudhihirisha utukufu wake. Injili ilivyoandikwa na Marko na Mathayo na Luka ndizo zinazotumika katika Dominika hizi. Hizi injili tatu tunaziita injili ndugu, synoptics. Kwa hiyo tunapata habari za Yesu katika hizi injili ndugu.
Dominika ya tatu na ya nne na ya tano ya mwaka A husemwa Injili juu ya mwanamke Msamaria, halafu mtu aliyezaliwa kipofu pamoja na Lazaro katika mwaka A wa kanisa. Masomo hayo yaweza kutumika pia mwaka B na mwaka C. Na kwa mwaka C kwa sababu ni masomo yanayohusu imani ya Kikristo. Imani ya Kikristo. Unaposikia mwanamke Msamaria ambaye alikuwa hana imani, baada ya kusikia habari za Yesu akaamini kwamba kweli huyu ni Masia. Ukisikia habari za yule kipofu akaamini kwamba huyu ana uwezo wa kufanya hayo, na habari za Lazaro, imani kwamba huyu anaweza kuleta ufufuko. Ndio maana zinasisitizwa zisomwe kipindi hiki. Lakini mwaka B yapo masomo rasmi kutoka Injili ya Yohane ambayo hueleza juu ya utukufu wa Kristu atakaopata kwa njia ya msalaba na ufufuko. Mwaka C Injili ya Luka yaweza kutumika kwa masomo yanayohusu kuongoka. Ni kipindi hicho cha Kwaresima kinachohusu kuongoka. Na masomo ya Agano la Kale ni masimulizi juu ya historia ya wokovu, ambayo ni moja ya mambo muhimu ambayo sisi kama waamini tunapaswa kujua historia ya wokovu wetu. Tumeanzia wapi, tuko wapi, na tunapaswa kufanya nini kwa ajili ya maisha yetu ya sasa na maisha ya baadaye. Kwa hiyo yanaelezea mambo hayo muhimu. Kwa hiyo tunasimuliwa mfano habari za babu yetu wa imani Ibrahimu katika Dominika ya pili ya Kwaresima, na kutoka Dominika ya tatu tunasikia habari hizo zinazohusu zaidi historia ya wokovu wetu. Masomo kutoka katika nyaraka za mitume huchaguliwa kufuatana na wazo la Injili na Agano la Kale, na ikiwezekana masomo hayo lazima yahusiane, wazo la Injili afu Agano la Kale kuwe na uhusiano, kuonyesha ule umoja wa maagano kati ya Agano la Kale na Agano Jipya. Sasa kipindi cha Kwaresima, siku za juma, masomo yanakuwaje? Injili na masomo ya Agano la Kale huchaguliwa kufuatana na uhusiano wa habari zilizomo katika mafundisho ya Kwaresima. Masomo lazima yaendane na kipindi hiki. Tangu Jumatatu ya juma la nne la Kwaresima upo mfululizo wa sehemu ya Injili ya Mtakatifu Yohane. Masomo yanayochaguliwa yanahusu hasa Kwaresima, mfungo, toba na kadhalika. Kwa vile masomo yanasimulia habari za mwanamke Msamaria, mtu aliyezaliwa kipofu na Lazaro, husomwa mwaka A, ukiacha uhuru huu wa kuchagua mwaka B. Inaruhusiwa pia masomo hayo yasomwe katikati ya siku za juma ili ule ujumbe wa imani uweze kueleweka kwa waamini. Maana mwanzo wa juma la tatu na la nne na tano masomo hayo yaweza kusomwa au kuachwa kufuatana na uhuru wa kuchagua misa ambazo nimekwisha kueleza hapo mwanzo. Hicho ni kipindi cha Kwaresima ambapo tumeona Jumapili, lakini vile tumeona siku za juma inavyokuwa masomo. Sasa tuende kwenye kipindi kingine, kipindi cha nne ambacho ni kipindi cha Pasaka. Inakuwaje siku za Dominika kipindi hiki cha Pasaka? Namna ya kuhesabu Dominika za Pasaka ni kama ifuatavyo. Kwanza, Pasaka yenyewe ni Dominika ya kwanza ya Pasaka, ile siku ya ufufuko yenyewe tunaita Dominika ya kwanza ya Pasaka, maana yake tushaanza kuhesabu. Halafu inayofuata baada ya Pasaka ni Dominika ya pili ya Pasaka. Tunaendelea kuhesabu hivi hivyo mpaka mwisho. Hivyo zipo Dominika saba zinazoadhimishwa kati ya Pasaka na Pentekoste. Tangu Dominika ya Pasaka mpaka Dominika ya tatu ya Pasaka, masomo ni juu ya kutokea kwa Yesu mfufuka. Tutasikia mara walikuwa wamejifungia, Yesu anatokea, Mara wafuasi wa Emmaus sijui wanaenda wapi, wanakutana naye njiani, anaeleza, wanamtambua katika kumega mkate. Mara wako baharini pale wanavua, wanaona Yesu yuko hapo. Kwa hiyo Yesu mfufuka anajionyesha katika Dominika hizo, Dominika kuanzia ya Pasaka mpaka Dominika ya tatu. Masomo ya Mchungaji Mwema yapo katika Dominika ya nne ya Pasaka. Na kuhusu Dominika ya tano ya Pasaka na Dominika ya sita na ya saba, masomo ya Injili ni sehemu fulani ya mafundisho na sala katika inayohusu karamu ya mwisho. Karamu ya mwisho. Masomo ya kwanza yametolewa katika Matendo ya Mitume kwa kufuata mpango wa mfululizo wa miaka mitatu. Kwa mpango huu, habari za maisha ya ushuhuda na jinsi kanisa la mwanzo lilivyokuwa yanaelezwa kwa undani zaidi. Kwa hiyo tunaona baada ya ufufuko kanisa la mwanzo linaamka, jinsi lilivyoanza, lilivyokuwa, mambo yalivyoenda na kipindi hicho. Masomo kutoka nyaraka za mitume yamechaguliwa kwa mwaka A kutoka waraka wa kwanza wa Mtume Petro, na mwaka B kutoka waraka wa kwanza wa Mtume Yohane, na mwaka C kutoka Ufunuo wa Mtume Yohane. Ukiangalia ule mpangilio wetu utakuta mpango uko katika mtindo huo. Masomo hayo yanalingana na msimamo wa imani na matumaini katika kipindi hiki cha utukufu. Kwa hiyo yanaelezea vizuri kabisa mambo ya ufufuko. Sasa twende tuangalie hapo, tumeona siku ya Dominika. Je, siku za katikati ya juma masomo yanakuwaje kipindi hiki cha Pasaka? Somo la kwanza limechaguliwa kutoka Matendo ya Mitume. Masomo hayo yanaendana au nao na kuendelea kama ulivyo mpango wa Dominika. Kwa hiyo yanaendelea na yanaendana na mpango wa Dominika. Katika siku ya nane baada ya Pasaka, yaani wakati wa oktava yake, wainjili wanasimulia habari za kutokea Bwana. Kwa hiyo unaona kuna mhusiano na Dominika kwamba kutokea Bwana baada ya ufufuko, lakini na siku ya katikati tunasikia vile vile habari za kutokea Bwana, ingawa sehemu ya mwisho ya habari hii ambayo katika Injili ya Mtakatifu Mathayo, Marko na Luka inaachwa kusudi isomwe katika sherehe ya kupaa. Baada ya hapa, ule mfululizo wa mafundisho ya sala ya Kristu wakati wa karamu ya mwisho unaendelea kufuatia Injili ya Mtakatifu Yohane. Huo ni wakati wa siku za juma, katikati ya juma. Kwa hiyo kumbe huo ndio utaratibu wa masomo kwa kipindi hiki cha liturujia, kipindi chenye nguvu. Labda kabla hatujahitimisha kipindi chetu, turejee tena nyuma nikikuuliza wewe mtazamaji, je, unavifahamu vipindi vyenye nguvu katika liturujia? Na kama unavifahamu vipindi hivyo ni vipi? Basi kwa wale ambao sio watazamaji, wewe mtazamaji kawe mwalimu, mfundishe yule ambaye sio mtazamaji, muulize, je, unavifahamu vipindi vyenye nguvu katika liturujia? Basi kama hajui, basi mwambie vipindi vyenye nguvu katika liturujia ni hivi: ni kipindi cha Majilio, kipindi cha kuzaliwa Bwana manake Noeli, kipindi cha Kwaresma na kipindi cha Pasaka. Ni vipindi vinne. Vipindi vilivyobaki tunaviita vipindi vya kawaida vya mwaka. Nashukuru kwa usikivu tulivu katika kipindi chetu cha Ijue Liturujia. Naendelea kuwakaribisha kuisikiliza na kutazama vipindi vyetu katika televisheni yetu ya Tumaini. Niliyowaletea kipindi hiki ni Padre Clement Kihio kutoka idara ya liturujia, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Tumalize kipindi chetu kwa sala.
Tunakimbilia ulinzi wako, Mzazi Mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuopoe siku zote kila tuingiapo hatarini. E Bikira mtukufu na mwenye baraka. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumtukuze Bwana, tumshukuru Mungu.